Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Daudi Moses Msengi. Daudi Moses Msengi alizaliwa katika mkoa wa Manyara, mji wa Katesh, wilaya ya Hanang' mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1998, akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto watano wa Bwana Moses Msengi na Bi Josephine Ngowi. Ubatizo. Daudi Moses Msengi alibatizwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2000 katika kanisa la KKKT Katesh na alipata kipaimara mwaka 2015 katika mtaa wa KKKT Magole, Dar es Salaam. Makuzi. Daudi alihamia mkoani Dar es Salaam akiwa kijana mdogo, na alipofika Dar es Salaam alilelewa na kukua katika familia ya Bwana na Bibi John Msengi. Elimu. Daudi Moses Msengi alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Jaika Gongo la Mboto kuanzia mwaka 2004 na kumaliza mwaka 2010. Mwaka 2011 hadi mwaka 2014 alisoma elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Makongo. Mwaka 2016 alisoma kidato cha 5 na 6 katika shule ya Azania iliyopo Dar es Salaam. Mwaka 2017 hadi mwaka 2020 alisoma shahada ya kwanza ya uchumi katika chuo kikuu cha Mzumbe. Pia alipata elimu ya uzamili ya uchumi kwa Kiingereza Masters Degree katika chuo cha kilimo cha Sokoine SUA mwaka 2021 hadi mwaka 2023. Katika uhai wake na katika kipindi chote cha ambacho Mungu alimpa kuwa katika maisha haya, alipata nafasi mbalimbali za uongozi na nafasi hizi zikifanyika ndani na nje ya kanisa. Mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 alikuwa mwenyekiti wa usharika wa wanafunzi wa Kikristo wa vyuo vikuu katika chuo kikuu cha Mzumbe. Pia alikuwa mwenyekiti wa usharika wa wanafunzi wa Kikristo wa vyuo vikuu kwa mkoa wa Morogoro kipindi hicho hicho cha mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Na katika nafasi hizo za uongozi aliwahi kuwa kiongozi au mwakilishi wa darasa Siara, na pia alikuwa mwakilishi wa kitivo cha sayansi ya jamii katika chuo kikuu cha Mzumbe mwaka 2019. Mpaka mauti yanamkuta, marehemu alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya Observia Investment ambako ni mmojawapo wa wakurugenzi na waanzilishi wa kampuni hiyo. Tunashukuru Mungu pamoja na maisha ya Daudi, pamoja na elimu ambazo alikuwa nazo na jitihada zake binafsi. Hakukubali kukaa nyumbani, aliamua kujiajiri mwenyewe, na katika ajira hizo ambazo alijiajiri ilimpa nafasi ya kuweza kuwa mkurugenzi kama ambavyo tumesikia katika kampuni hiyo ya Observia Investment. Lakini pia alipata nafasi ya kuhudumu na muda mwingi alitumia kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Alikuwa akifanya kazi mbalimbali kwa njia ya kufundisha neno la Mungu pamoja na kusambaza habari za ufalme wa Mungu. Kifo.
Daudi alifariki tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 saa 5 asubuhi kwa ajali ya gari. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa askari polisi wa kituo cha Oysterbay, Dar es Salaam kwa kuupokea mwili wa marehemu pamoja na vitu vyake na baadaye kwenda kumhifadhi marehemu katika hospitali ya Mwananyamala. Familia pia inatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mwananyamala ambapo walipokea mwili wa Daudi na kuhifadhi vizuri mpaka familia ilipokabidhiwa. Familia inatoa shukrani za dhati kwa uongozi na waumini wa kanisa la KKKT usharika wa Kipunguni B pamoja na uongozi na waumini wa KKKT mtaa wa Magole kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chote cha maombolezo. Familia inatoa shukrani za dhati kwa marafiki, watumishi wa Mungu waliokuwa wakitumika pamoja na Daudi, viongozi na wanafunzi waliokuwa pamoja na Daudi Chuo Kikuu Mzumbe na Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, kwa ushirikiano na moyo wa dhati walioonyesha kwa familia. Familia inashukuru ndugu wote na jamaa wote waliopo ndani na nje ya nchi yetu, kwani wamekuwa faraja kubwa katika kipindi hiki cha kuondokewa na kijana wetu. Familia inatoa shukrani za dhati kwa majirani waliopo Kipunguni B, Magole, Katesh, Maskaroda na Gerasam. Mungu awabariki kwa ushirikiano mliotupatia. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.